Mzigo wa kushirikisha watu wa Mungu. Watu wengi wanakufa kabla wakati, na watu wengi wanaumwa magonjwa ambayo ni ya kusumbua, ni ya kusikitisha, hawana raha ya kuishi. Lakini sasa mtu hajui kwamba ni nini. Kama juzi hapa wakati askofu nani Oscar Ongera alipokuja kanisani na wale wageni, akasema kuna mtu ana maumivu kwenye nyonga, akapita, kumbe ni rafiki yake na ni mtumishi wa Mungu. Sasa alipopita nikamwambia maumivu ya kwenye nyonga yanatokana na huzuni iliyopitiliza, hasa huzuni ya kufiwa na mtu wa karibu. Nilivyosema vile akaanza kulia, akasema alifiwa na mamake. Jamani, swala la kuumia moyo, hakuna mtu ambaye yuko immune au mtu ambaye hawezi kuumia moyo. Mtu yote anaweza akaumia moyo, hata mimi mwenyewe naweza nikaumia moyo. Lakini ni swala la kujua kwamba kama umepata jambo la kuumia moyo, unafanyeje? Unapopitia kwenye kipindi kigumu, ufanyeje ili hilo jambo lisikuletee nini? Shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakumbuka kipindi fulani tulisafiri na baba tulienda Zambia. Nikisema baba mnielewe kwamba Prosper ni baba yangu. Bwana Yesu asifiwe. Baba wa kule Somalia alishakufa siku nyingi. Kwa hiyo ndio ananitunza kama baba. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Siku moja tumeenda Zambia. Pale tulipokuwa tumefikia, palikuwa na msichana mmoja ambaye mama yake alikuwa na tatizo kwa muda mrefu. Yule mama hajafanya kazi, anaumwa serious, ana kichomi kwenye moyo. Kichomi kwenye moyo. Alihangaika kwenye ushauri, kwenye maombezi. Hata wachungaji marafiki zetu ambao ni professional doctors na wana eneo lao wamenunua, wana hospitali yao kubwa, ili mtu akishindikana kwa matibabu ya hospitali wakajenga na kanisa pale pale wamfanyie ushauri, nako akaenda, lakini hakuna kilichoendelea. Wakasema huyu atakuwa na nani na TB ambayo imejificha. Wakamwanzisha dozi ya TB. Akanywa dozi ya TB akamaliza, yuko vile vile. Naona eh? Kwa hiyo tulivyoenda, yule mtoto wake akafanya appointment kwamba yule mama aje. Kwa hiyo wakaja na baba yake pale. Aliponisogelea hivi, Roho Mtakatifu kanionyesha roho ya uchungu, wakati sijajua ni nini. Kaambia naonyeshwa na roho ya uchungu. Imetoka wapi? Tatizo lake ni kwamba alianguka, ni mwanamke, akalala na mwanaume ambaye ni family friend. Unajua family friend? Mme na mke wanakuwa marafiki na mme na mke. Alafu akalala na mwanaume mwingine yule. Baadaye wakanogewa, wakatangazwa kanisani kutengwa. Sasa ule huzuni, kwa nini nimefanya hii dhambi mpaka nimejiingiza kwenye aibu? Ndio hicho kilichokuwa kinamsumbua. Kwa hiyo tukakemea roho za uchungu, pale pale akawa mzima. Tulivyoenda mara ya pili tumemkuta mdada kaupara. Wakati ile siku ile tulioenda mara ya kwanza alikuwa amefunga matenge, hata begi kabebewa na baba yake, yani na mume wake, yani kana kwamba ndio mtu anajingojelezea kufa. Maana vitu vyote vimeshindikana. Kwa hiyo anatembea taratibu, hata kuongea mume wake ndio akawa anamsaidia hata kuongea, yani imeonekana hawezi. Baada ya yale maombi, chezea begi lake pale. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulipoenda mara ya pili tuko